Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Wapendwa, ni Jumapili ya 16 ya mwaka A wa liturujia ya Kanisa. Karibuni tuadhimishe kwa pamoja Dominika hii tukiomba Mungu azidi kutukarimu, azidi kuimarisha imani zetu, lakini vile vile azidi kwa Roho wake Mtakatifu kutuongoza katika njia njema. Na siku hii ya leo tunapata mifano mitatu katika Injili, yote ikielezea ufalme wa Mungu unafanana nini. Lakini katika misa hii vile vile tunajiunga na wenzetu wenye nia mbalimbali wanazopenda tuungane nao katika kupeleka nia hizo kwa Mwenyezi Mungu. Lakini pia nasi tuna maombi yetu binafsi, kila mmoja ana ya kwake. Tusikilize kwanza nia hizo za wenzetu mbalimbali.
Shukrani kwa Mungu kwa kuazimisha siku yake ya kuzaliwa na kuomba amjalie afya njema pamoja na familia yake. Misa imeombwa na Mkristo fulani. Tuungane na Matilda Emili anayemwomba Mungu aingilie kati katika changamoto zinazojitokeza katika familia yake, hasa kwa Maria Emili. Kumshukuru Mungu kwa neema na baraka anazomjalia katika familia yao. Nia imeombwa na Matilda Emili. Kumshukuru Mungu kwa watoto wao kujifungua salama na kuomba Roho Mtakatifu awalinde na kuwaepusha na hatari zote za roho na za mwili. Nia imeombwa na wazazi wao. Kumshukuru Mungu kwa kumaliza mitihani yao salama na matokeo mazuri ya mitihani yake. Nia imeombwa na Sai Yusuf Charles. Kumshukuru Mungu kwa kupata kazi na anamuomba Mungu amsaidie kuifanya kazi hiyo kwa ufanisi mkubwa. Nia imeombwa na Mkristo fulani.
Tujute dhambi zetu tuweze kumtolea Mwenyezi Mungu sadaka iliyo takatifu na kuungamia. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Watumishi wako na uwaongezee kwa huruma vipaji vya neema yako, ili wakiwa na ari katika matumaini, imani na mapendo, wadumu daima katika kuzishika kiaminifu amri zako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Somo la kwanza. Somo la kitabu cha Hekima ya Sulemani sura ya 12 aya ya 13, aya ya 16 hadi ya 19. Hakuna Mungu mwingine yeyote ila wewe, unayewaangalia watu wote, hata umuonyeshe huyo ya kuwa hukuhukumu bila haki. Madhali ndiyo uwezo wako ulio asili ya haki, na kwa sadiki ya miliki yako juu ya mambo yote unawaachilia wote. Kwa kuwa iwapo wanadamu hawasadiki ya kuwa umekamilika katika uwezo wako, wewe wadhihirisha nguvu zako. Tena ukijishughulisha na wale wasioikiri kweli yako, waifadhaisha jeuri yao. Walakini desturi yako unauzuia hata uweza wako na kuhukumu kwa upole na kututawala kwa uvumilivu mwingi, yaani uweza unao wakati wowote utakapo kuutumia. Pamoja na hayo, uliwafundisha watu wako kwa matendo yako ya namna hiyo ya kwamba imempasa mwenye haki kuwa mpenda wanadamu, tena ukawatilia wanao tumaini jema, kwa sababu endapo watu wametenda dhambi unawajalia toba. Neno la Bwana.
Nielekee na kunifadhili mimi.
Tusikilize somo la pili, somo katika waraka wa Mitume Paulo kwa Warumi sura ya 8 mstari wa 26 hadi 27. Roho hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Hilo ndilo neno la Mungu.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Mathayo sura ya 13 aya 24 mpaka 43. Yesu aliwatolea mfano akisema, ufalme wa mbinguni umefanana mtu Aliyepanda mbegu nje katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata wapi basi magugu? Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye? Akasema, la, msije mkakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja nayo. Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno, na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, myafunge matita matita, mkayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu. Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa Mungu umefanana na punje ya haradali aliyoitoa mtu akaipanda katika shamba lake, nayo ni ndogo kuliko mbegu zote, lakini ikiisha kumea huwa kubwa kuliko mbegu zote, ikawa mti, hata nyuni wa angani huja na kukaa katika matawi yake. Akawaambia mfano mwingine, ufalme wa mbinguni umefanana na chachu aliyeitwaa mwanamke akaisitiri ndani ya pishi tatu za unga, hata ukachacha wote pia. Hayo yote Yesu aliwaambia makutano kwa mifano, wala pasipo mfano hakuwaambia neno, ili litimie neno lililonenwa na nabii akisema, nitafumbua kinywa changu kwa mifano, nitayatamka yaliyositirika tangu awali. Kisha Yesu akawaaga makutano, akaingia nyumbani. Wanafunzi wake wakamwendea wakasema, utufafanulie mfano wa magugu ya kondeni. Akajibu akasema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu. Lile konde ni ulimwengu, zile mbegu njema ni wana wa ufalme, na yale magugu ni wana wa yule mwovu. Yule adui aliyepanda ni Ibilisi. Mavuno ni mwisho wa dunia, na wale wavunao ni malaika. Basi kama vile magugu yakusanyavyo na kuchomwa motoni, ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Mwana wa Adamu atawatuma malaika wake, nao watakusanya kutoka katika ufalme wake machukizo yote na hao watendao maasi, na kuwatupa katika tanuru ya moto. Ndiko kutakuwa kwa kilio na kusaga meno. Ndipo wenye haki watakapong'aa kama jua katika ufalme wa Baba yao. Mwenye masikio na asikie. Neno la Bwana. Wapendwa, tumesikia hivi punde mifano mitatu. Bwana Yesu anaongea na mitume wake, na yote anaanza kwa kusema kwamba ufalme wa Mungu umefanana na hiki na hiki na kile. Kwanza anasema ufalme wa Mungu umefanana na mtu aliyepanda ngano, lakini baadaye akaja Ibilisi akapanda magugu. Katika tafsiri zingine za Biblia wanasema akapanda ndago.
Lakini mfano wa pili anasema ufalme wa Mungu umefanana na mbegu ya haradali, mbegu ndogo, lakini itakapopandwa hukua, huota kwanza na baadaye hutokea mti mkubwa, na ndege wa angani wanakuja kukaa humo kwenye matawi yake. Mfano wa tatu, ufalme wa mbinguni umefanana na mwanamke aliyechukua unga akaweka chachu, ukachachuka na hatimaye ukapatikana mkate mkubwa zaidi. Mifano yote hii mitatu, kwanza kuna kitu kimoja kinachofanana katika mifano yote mitatu, na tutaanza na hilo. Kinachofanana ni kwamba inahitajika uvumilivu ili tukio lolote litokee na likamilike, unahitaji kuwa mvumilivu. Uvumilivu unahitajika. Ndivyo mfano wa kwanza, ngano na hiyo ndago magugu. Subiri, kuwa mvumilivu, yatakuwa pamoja, matunda yake ni mwishoni. Haradali vile vile ni kapunje kadogo, lakini ili matunda yake na manufaa yake yaonekane, unahitaji uvumilivu. Maana kwanza ipandwe, iote, istawi, ndipo unapopata mti ambao sasa ndege wa angani wanakuja kujenga viota vyao humo. Hali kadhalika mfano wa tatu, ili upate mkate kutoka katika unga kiasi kidogo, huo unga uchachuliwe kwanza na hamira, na baadaye, baada ya muda, ndipo uweze kuoka na ukapata mkate mkubwa. Kumbe ni uvumilivu. Kabla ya kupata matokeo, kabla ya kupata matunda, kunahitajika uvumilivu. Sasa mifano hii mitatu aliyotoa Yesu ina maana gani? Mifano miwili ina maana moja, na mfano mwingine unabeba haya yote mawili. Mifano ambayo inafanana katika maudhui ni mfano wa pili na mfano wa tatu, lakini yote haya yanabeba kwa ujumla na mfano wa kwanza. Na tafakari yetu ndivyo itakavyokuwa asubuhi hii. Tukianza na mfano wa pili, punje haradali, na tukichukua vile vile sambamba na mfano wa tatu wa unga kuwekwa hamira, kuwekwa chachu, ukapatikana mkate mkubwa. Maana yake ni kwamba kila kitu kinaanza na kitu kidogo. Kila kitu kinaanza na kitu kidogo. Na tuchukue tu mfano wa binadamu mwenyewe ambaye ndiye aliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Wote tuliokuwa humu ndani tulianza na kitu kidogo sana sana, hatimaye tukatunzwa katika tumbo la mama, tukaanza kukua polepole, lakini tulianza na kitu kidogo sana sana, lakini tukaanza kukua polepole katika tumbo la mama. Na hata mama alipotutoa tumboni mwake kwa njia ya kujifungua, bado tulikuwa ni viumbe vidogo. Tukaendelea kukua polepole polepole mpaka sasa watu wana ndevu, watu wana mvi, watu wana miili mikubwa, lakini sote tulianza kama mbegu ya haradali.
Tulianza kama fungu la unga, lakini tulipowekewa chachu tukawa mkate, tukawa mkubwa. Tulianza kama mbegu ya haradali, lakini tulipokuzwa polepole tukawa wakubwa. Kumbe binadamu mwenyewe, mchukulie tu binadamu mwingine, acha vitu vingine vyote. Binadamu ni kielelezo cha kuanza kidogo ukawa mkubwa pole pole. Sasa tukichukua mfano haradali, ukisha kuwa mkubwa, ndege watakuja kujenga viota vyao na kuishi humo. Sasa hii pamoja na ule mfano wa mkate unga, ina maana gani? Tunapelekwa sasa katika imani kwamba sote tulianza katika imani yetu pole pole. Hakuna ghafla tu akawa amekomaa, amekuwa na imani kamili. Hakuna. Pole pole. Na wengine wetu tumebatizwa tukiwa wachanga kwa imani ya wazazi na msimamizi, wachanga. Kumbe hata katika imani, kwanza sisi wenyewe tu miili yetu imeanza hivyo vidogo vidogo, lakini vile vile hata katika imani tulianza katika uchanga. Tena imani ya nafsi nyingine, imani ya wazazi na wasimamizi. Pole pole tukawa tunakuwa katika imani hiyo. Sasa somo la haradali, mfano wa haradali ni kwamba tulianza pole pole katika imani yetu, lakini baadaye tukawa mti mkubwa, manake imani imekomaa, na ndege wakaja kujenga viota vyao humo. Maana yake sasa mataifa mbalimbali wakaingia, sio Wayahudi tu peke yao, ni mataifa mbalimbali wakaingia katika imani. Hawa ndio ndege walikuja kujenga katika viota. Kumbe vivyo hivyo ukasema na unga ni hivyo hivyo. Tulianza imani yetu polepole, tukakua polepole, na sasa tumefikia hapo tulipokuwa. Ninasema mifano hii miwili inabebwa sasa na ule mfano wa kwanza, mfano wa ngano iliyopandwa, lakini yule mpandaji akaenda kulala, akaja adui akapanda magugu. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba katika kukua katika imani yetu tumekuwa pole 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 mpaka tumekuwa hivi katika imani tulikuwa nayo sasa hivi. Mfano wa pili na watatu, tumekuwa pole pole. Lakini katika kukua kwetu huko pole pole katika imani, Mwenyezi Mungu amepanda ngano mioyoni mwetu, amepanda vitu vizuri kwa imani yetu na kwa ajili ya wokovu wetu. Lakini amekuja tena shetani, sisi tuliposinzia, sisi tulipopata mawenge, sisi tulipokuwa walegevu, akapanda na yeye ndago, akapanda magugu. Na magugu haya yakasongamana na ngano kiasi kwamba mizizi nayo imechanganyikana. Utakapoing'oa gugu lazima utang'oa na ngano. Sasa hawa wanafanana, magugu na ngano, na pengine Magugu ni kama nilivyosema ni tafsiri yetu ya Kiswahili, lakini pengine ilikuwa inaelezea mche kabisa unaofanana na ngano. Ndio maana Biblia zingine wanasema pengine ni ndago. Maana ndago ukiangalia wakati zinaanza kukua ni kama ngano. Kumbe magugu ni tafsiri yetu ya Kiswahili, lakini ilikuwa inamaanisha mmea ambao unafanana na ngano lakini ni adui wa ngano. Na hivi huu ukikua unakuwa pamoja na ngano, wakifanana kwa kila kitu. Ngano kama itapata rutuba nzuri ikaneemeka, na vile vile haya magugu yatakuwa hivyo hivyo. Ikifika wakati katika kuendelea kukua, ngano ikabadilika, labda majani kuanza kukauka, na magugu hivyo hivyo nayo yatakauka. Tofauti yao ni matunda. Ngano kama tunda ni tofauti na tunda la magugu, ni hapo, lakini kwingine kote huku wanaendelea kufanana. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kwa kadiri tunavyozidi kukua katika imani, tukianza na chembe ndogo kabisa kama nilivyosema, lakini katika kukua huku kuna mambo mawili tunayosongamana nayo. Kuna ubaya, ndiyo magugu, ndiyo ndago, lakini kuna mema, ndiyo ngano. Kumbe katika kukua kwetu tunasongamana na mema na mabaya. Vyote ni sehemu ya maisha yetu ya kawaida, lakini vile vile hata maisha ya imani. Tunazidi kukua, lakini tukisongwa na ubaya, vile vile tukiambatana na wema. Na ndio maana Mtakatifu Yakobo anasema hakuna ambaye anasema hana dhambi. Ukisema kwamba huna dhambi, unajidanganya wewe mwenyewe na ukweli haumo ndani yako. Umebeba yote, ngano na magugu. Umebeba wema na umebeba vile vile mabaya katika kukua kwako huku kuwa mti wa haradali, au katika kufanywa hivyo ukawa mkate badala ya ngano chache, unga mchache wa ngano. Kumbe kuna mabaya na mazuri tunayopambana nayo. Ndio maana nimesema mfano huu wa kwanza unabeba haya yote. Katika kukua kwetu tunapambana na mabaya na mema. Na hii tukubali kwamba upinzani, tunapozungumzia upinzani, upinzani uko ndani yako wewe mwenyewe pia. Si kwamba kuna vyama vya upinzani, sijui kuna nini, kuna nini, lakini ndani yako mwenyewe kuna upinzani. Ndani yako unapotembea, unatembea na mabaya na unatembea na mema. Yote yako ndani yako. Sasa ufanyeje? Ufanyeje? Katika mfano Kristo anatuambia kwamba waache wote wakuwe pamoja. Yaani hatuwezi kuishi na malaika tu. Mtu maisha yako yote wewe ni malaika tu, haiwezekani. Utakuwa unapingana vile vile na muumba wako aliyekuumba wewe katika udongo, katika udhaifu. Kumbe katika kuwa kwetu katika imani bado udhaifu wetu upo. Utapambana na upinzani, na upinzani ni udhaifu wetu sisi wenyewe. Lakini vile vile aliyekuumba ni mtakatifu. Kwa hiyo vile vile unatembea na utakatifu ndani yako. Unatembea na utakatifu, lakini vile vile unabidi upambane na mabaya vile vile. Kumbe ndani yako kuna upinzani. Sasa upinzani huu mwisho ndipo utakapokufanya wewe, kama ulipambana vizuri, ukapata tuzo.
Maana yake ukavunwa ukapelekwa ghalani, ndiyo kwenye ufalme wa Mungu. Lakini kama ulikumbatia zaidi magugu, vile vile utavunwa, lakini matunda yako hayafanani na ngano. Kwa hiyo wewe utachomwa. Ndipo Yesu anasema wakati wa mavuno ndipo utakapowatenga hivyo magugu na mtaweka mahali, mtachoma. Maana matunda yake sasa yashajulikana. Matunda ya ngano ni tofauti na matunda ya magugu, yamekwisha onekana. Kwa hiyo waache wote wakue pamoja. Ikifika wakati wa mavuno ndipo unapojua kwamba hii kumbe ni ngano na hii kumbe ni matunda ya magugu. Wakati huo wote ushafikia hatua ya kukomaa. Kwa hiyo hata utakapong'oa mizizi, hata kama ikitoka yote, wewe angalia tu matunda. Ndipo hapo wengine waende kwenye ufalme wa mbinguni na wengine waende wakafanya malipizi kwa yale walioyafanya. Kumbe kuna mema na mabaya tunatembea nayo, kuna upinzani ndani yetu wenyewe kila siku tunatembea nao, lakini vile vile mwisho wa maisha yako ndipo ama uchomwe au ukahifadhiwe ghalani. Lakini tukumbuke kwamba alimwambia yule aliyepanda ngano kwamba wewe ulipanda ngano, ndiye Mwenyezi Mungu mwenyewe alikuweka katika sura na mfano wake, akaingiza utakatifu katika roho yako. Lakini akaja Ibilisi akapanda magugu, na alipanda magugu wakati wewe umelala. Ungalikuwa macho, pengine hadithi ingekuwa tofauti. Kumbe amepanda magugu wakati wewe umelala. Na ndivyo katika kukua kwetu katika imani, tutahukumiwa tusiende ghalani kwa sababu tu tumelala. Tumelala, tumekuwa walegevu. Kumbe tukashindwa kupambana na adui kwa sababu tumekuwa walegevu, tukaweka mawenge kichwani mwetu na rohoni kwetu, tukawa wahuni na vitu vingine, tukaburudisha sana moyo, tukaacha yale ambayo yanaendana na kukua kwa ngano. Kumbe Jumapili hii ya leo tunakumbushwa tusilale wakati tunakuwa polepole katika imani yetu. Tusilale, tujaribu kadiri tunavyoweza kuwa macho, ili adui katika kupanda kwake hayo magugu yasiyazidi nguvu ngano. Ndiyo hilo. Lakini haya tunayasema tu mdomoni, mdomoni ni rahisi sana kusema, twende kwenye maisha ni ngumu sana, ni ngumu kweli kweli. Basi tuombe Mwenyezi Mungu kwamba tumekubali tumeumbwa katika udhaifu, lakini yeye ni mtakatifu, ameweka ngano kati yetu. Lakini katika udhaifu wetu na shetani anaweka magugu yake, na wote tunapaswa kukua pamoja. Siku ya maisha yetu yatakapokuwa yamekwisha, yeye ndiye atakayevuna, uende ghalani au uende motoni. Basi tumuombe atujalie nguvu ya kupambana yote ambayo hayaendani na ngano, ambayo hayaendani na mema. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame tukiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu mmoja.
Nasadiki kwa Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu,
La mchanganyiko la ngano magugu ni mfano maisha yetu na kanisa lenyewe.
Kwa mfano wa magugu ulitufundisha kwamba katika jumuiya ya waamini huwa wema na wabaya. Utuonyeshe njia ya kuwasaidia waliopotea, njia ya haki na imani bila kuangamiza, e Bwana. Tunapoona watumishi wa kanisa wasiotimiza wajibu sawasawa, utufundishe njia ya kuonyesha msamaha na kwa njia hii kuwasaidia kujirudi, e Bwana. Magugu yanastawi bega kwa bega na ngano. Utusaidie tusimhukumu mtu kadiri ya maoni yetu tusiojua hali ya ukweli, e Bwana. Bwana wa shamba ulikataza vibarua wake wasitoe magugu. Utulainishe mioyo yetu, tusiwanyime uhuru wale wanaohitaji zaidi kuliko kukandamizwa, e Bwana. Tunapoona vijana wetu wanakwenda njia mbaya, utuonyeshe kwamba kuwalaumu tu hakuwasaidii kujirudi na kujirekebisha. Utuamshe tutafute njia ya kuwasaidia, e Bwana.
Ee Mungu Mwenyezi, bila neema na msaada wako hatuwezi kufanya chochote. Kwa hiyo tunakuomba uyapokee maombi yetu tunayotoa kupitia Bwana wetu Yesu Kristo, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Ee Mungu, ulikamilisha kafara mbalimbali za sheria ya zamani kwa njia ya sadaka ya pekee ya Kristo. Uipokee sadaka hii kutoka watumishi wako waaminifu, uibariki na kuitukuza kama ulivyobariki sadaka ya Abel, ili kila alichokutolea mmoja wetu kwa heshima ya adhama yako kifae kwa wokovu wa wote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tushukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote. Ee Bwana, Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kazi yake ajabu aliyotenda kwa fumbo la Pasaka ilikuwa kutuondoa katika dhambi na katika nira ya mauti, na kutupatia heshima ya kuwa mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu na watu wa miliki wa Mungu. Wewe umetuita kutoka gizani, ukatuingiza katika nuru yako ya ajabu, tupate kutangaza popote uwezo wako. Kwa hiyo sisi pamoja majeshi yote ya malaika wa mbinguni twaimba wimbo wa utukufu wako, tukisema bila mwisho.
E Bwana, kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba utakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndiyo mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru, kisha akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umestahili kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na mtakatifu wetu Francis na askofu wetu Msimbe na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosef mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote walikupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa. Usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tupeane amani. Amani kwako. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Mwili na damu ya Kristo vitulinde tupate uzima wa milele.
Yesu akawaambia, amini nawaambieni, msipokula mwili wake mwana wa Adamu na kunywa damu yake, kamwe hamna uzima ndani yenu. Ndivyo ambavyo ninakualika mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, Injili Kiganjani Mwako, kushiriki mafumbo matakatifu ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo katika maumbo ya mkate na divai. Wewe ambaye ndio kwanza unafungua matangazo yetu wakati huu, hewani ni adhimisho la Misa Takatifu Dominika ya 16 mwaka A wa Kanisa kutoka hapa parokia ya Chuo Kikuu cha Mzumbe, Jimbo Katoliki la Morogoro. Jugo Media leo tumefika hapa kwa ajili ya kukuletea matangazo haya ya moja kwa moja ya adhimisho hili la Misa Takatifu. Sote kwa pamoja tuweze kumtukuza Mwenyezi Mungu na kumshukuru kwa zawadi ya maisha na zawadi ya wiki nzima na majukumu mengi ambayo anatujalia katika maisha yetu. Basi nikusihi usitoke kando ya skrini mwako, endelea kutafakari pamoja nasi mafumbo haya matakatifu katika adhimisho hili la Misa Takatifu Dominika ya 16 hapa Chuo Kikuu cha Mzumbe, Jimbo Katoliki la Morogoro. Ninakuletea matangazo haya ni mimi mtangazaji wako Peter Kisoki. Endelea kusalia pamoja nami mpaka pale mwisho ambapo nitakuaga.
Na mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, Injili Kiganjani Mwako, kwa ukimya huo ni tafakari ya waumini wa parokia ya Chuo Kikuu hapa Mzumbe baada ya kupokea mafumbo matakatifu ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo wanamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi hiyo njema ya chakula cha uzima ambacho Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe alituachia kusudi kiweze kutupatia uzima wa milele. Siku ile Alhamisi Kuu alipotoa mkate na kusema, twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Lakini pia akatoa kikombe cha divai na kusema, hii ndio damu yangu itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kwa kupokea mafumbo haya matakatifu tunapata neema na baraka katika maisha yetu, na hivyo tunajihakikishia na neema ile ya kuweza kufika kwake mbinguni, ikiwa ni maneno yake mwenyewe Bwana wetu Yesu Kristo aliyotuachia wakati akiweka karamu hii ya Ekaristi Takatifu, mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo katika maumbo ya mkate na divai. Tunapoendelea kutafakari juu ya mafumbo haya matakatifu, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie tunapoyapokea mafumbo haya tutiwe nguvu ya kuendelea vizuri na maisha yetu ya hapa duniani, ili tuweze kupata neema ile ile ambayo alituahidia mwenyewe ya kuweza kufikia uzima wa milele. Tumwombe Mwenyezi Mungu azidi kutustahirisha neema na baraka zake ili tuweze kuyapokea mafumbo haya zaidi na zaidi, na hivyo tujiwekee uhakika au ile neema ya kuweza kufikia uzima wa milele. Endelea kutafakari pamoja nasi mafumbo haya matakatifu, tukiendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi njema ya maisha na nafasi mbalimbali ambazo anatujalia katika jamii. Hii ni Jugo Media, Injili Kiganjani Mwako, na hapa ni parokia ya Chuo Kikuu cha Mzumbe, Jimbo Katoliki la Morogoro. Endelea kufuatilia mafumbo haya matakatifu.
Na sisi tuliisha mafumbo ya mbinguni, utufanye tuondokane na maisha ya zamani, tuingie katika maisha ya upya uzima. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Ee Mungu Baba Mwenyezi, uliye asili ya upendo, wema na ukarimu, umewajalia wanao hao walioleta sadaka, vipaji pamoja na zaka zao kwa ajili ya kutengeneza kanisa lako fadhili za upendo, wema na ukarimu. Uwabariki, uwatakase na uwazidishie pato lao, ili pale palipopungua uendelee kupajaza, huku ukiendelea kuongezea fadhili ya ukarimu kwa kanisa lako. Tunaomba ulinde mali zao na uwakinge hatari zote za mwili na za roho dhidi ya mwovu Shetani, na mwisho wakaribishe kwako mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tumsifu Yesu Kristo. Tusikilize matangazo. Leo ni Jumapili ya 16 ya mwaka A wa Kanisa. Sadaka ya Dominika iliyopita ilikuwa shilingi 569,300. Misa ya kwanza ilipatikana shilingi 253,350. Misa ya pili ilipatikana shilingi 315,950. Fungu la kumi ilipatikana shilingi 367,000. Vipaji kutoka Radio Maria shilingi 43,800. Egemeza jimbo kutoka Jumuiya ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu shilingi 7,500. Mtakatifu Cecilia shilingi 12,000. Mtakatifu Antoni wa Padua shilingi 7,500. Tunawashukuru wote, Mungu awazidishie. Jumapili ijayo ni Jumapili ya 17 ya mwaka A wa Kanisa. Usafi wa kanisa ni zamu ya WAWATA. Shirika la Moyo Mtakatifu wa Yesu wajiandae kwa usafi wa kanisa Jumamosi ile inayokuja. Masomo. Watakaosoma masomo misa ya kwanza Jumapili ijayo atakuwa Paulo Mloka na somo la pili atasoma Monica Bagule. Misa ya pili watasoma Viwawa. Tangazo la vipawa. Mazoezi ya kwaya ya watoto yanaendelea. Tunaomba wazazi na walezi kuwaruhusu watoto kuja kwenye mazoezi siku zilizopangwa na walezi wao. Matangazo ya ndoa. Bwana Evans Mkwawa, Baba Amza Ayubu Mkwawa, Mama Lucy Focus Luambano ataka funga ndoa na Bi Cecilia Kibua, Baba Tadei Daudi, Mama Tekla Leanda. Wanatarajia kufunga ndoa tarehe 19 mwezi wa 8 2023 katika parokia ya Mkundi. Hili ni tangazo la pili, mwenye kizuio atoe taarifa. Tangazo la WAWATA. Tarehe 26 mwezi wa 7 2023 kutakuwa na upadirisho katika kanisa kuu la Mtakatifu Patrick.
WAWATA wote mnaombwa kuhudhuria bila kukosa. Viongozi wote mnaombwa kukusanya michango ya shilingi 15,000, shilingi 5,000 kwa ajili ya vipaji. Mkutano hapo nje kwenye mnara wa kengele mara baada ya misa hii. Pia usafi ni WAWATA wote kuanzia hapo kesho Jumatatu na Jumamosi. Jumamosi ijayo kutakuwa na misa kwenye jumuiya Mtakatifu Maria Goretti itakayofanyika nyumbani kwa Emmanuel Kikuli. Wanajumuiya wote muhudhurie bila kukosa. Ratiba ya uzinduzi wa kanda pamoja na uletaji wa mazao na tegemeza jimbo. Changarawe A ni kanda, kwa hiyo kanda ya kwanza itakayezindua hii zoezi la tegemnani la mavuno, ili shukrani ya mazao, itakuwa kanda ya Changarawe A, lakini itajumuisha jumuiya ya Mtakatifu Rafaeli, Mtakatifu Veronika, Mtakatifu Isaya, Mtakatifu Petro. Hiyo tarehe 29 Jumamosi inayokuja. Misa itaadhimishwa nyumbani kwa Magnus Liega. Kwa hiyo viongozi wote wa jumuiya tujiandae kwa zoezi hilo. Bado tuna wiki moja tu ya ukusanyaji wa mazao pamoja na shukrani. Kwa hiyo misa itaanza saa 3 pale asubuhi, wote tuwai. Si tufike saa 2:30, Father saa 3 aweze kutusomea ile misa takatifu. Tarehe 5 mwezi wa 8 2023 itakuwa kanda ya Changarawe B. Jumuiya zitakazohusika ni Mtakatifu Yohane Mbatizaji, Mtakatifu Maria Asunta, Mtakatifu Stefano, Mtakatifu Kristofa. Viongozi wa kanda mnaombwa kuandaa eneo maalum la kufanyia misa hiyo ya shukrani ya mavuno. Tarehe 12 mwezi wa 8 2023 itakuwa kanda ya Chuo Kikuu Mzumbe. Jumuiya zitakazohusika ni Mtakatifu Vincent wa Paulo, Mtakatifu Francisco wa Asisi, Mtakatifu Maria Consolata, Mtakatifu Thomas wa Aquinas. Viongozi muandae eneo ambalo itafanyikia misa kwa ajili ya shukrani hiyo ya mavuno. Kanda nyingine itakuwa tarehe 19 mwezi wa 8 2023, kanda ya Oysterbay. Jumuiya zitakazohusika ni Maria Imakulata, Mtakatifu Cecilia, Mtakatifu Kristofa, Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, Mtakatifu Maria Goretti. Kwa hiyo viongozi wa kanda muandae eneo la kufanyia misa hiyo ya shukrani ya mavuno. Kanda itakayemaliza itakuwa tarehe 2 mwezi wa 9 2023, kanda ya Vikenge. Jumuiya zitakazohusika ni Jumuiya Mtakatifu Ana, Jumuiya Mtakatifu Abel, Jumuiya Mtakatifu Antoni wa Padua, Jumuiya Mtakatifu Joakimu, Jumuiya Mtakatifu Andrea. Kwa hiyo tuendelee kujiandaa kwa ajili ya hii shukrani ya mavuno ili tuweze kufanikisha kama ilivyopangwa. Baada ya misa ya pili kutakuwa na mgeni wa scout kutoka jimboni. Kwa hiyo vijana wote ambao mmejiandikisha kwa ajili ya scout mnatakiwa baada ya misa ya pili kuweza kukutana na mgeni huyo kutoka jimboni. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi tu kwa niaba ya paroko na halmashauri yake ya walei niwatakie Jumapili njema, mapumziko mema, na kesho tuendelee na shughuli zetu kama kawaida. Siku njema. Tusimame tumalize ibada yetu. Tunaokimbilia Moyo Mtakatifu wa Yesu, Moyo Mtakatifu wa Yesu, Moyo Mtakatifu wa Yesu, Bikira Maria kikao cha hekima, Watakatifu Petro na Paulo, Mtakatifu Agustino, watakatifu wote wa Mungu. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.
Na mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, Injili Kiganjani Mwako, nipende kuchukua fursa hii kukushukuru wewe ambaye uliambatana pamoja nasi katika kufuatilia adhimisho hili la Misa Takatifu Dominika ya 16 mwaka A wa Kanisa kutoka hapa parokia ya Chuo Kikuu cha Mzumbe, Jimbo Katoliki la Morogoro. Nikushukuru kwa kuwa sehemu ya uinjilishaji pamoja nasi. Nikushukuru kwa kuchagua Jugo Media kuwa sehemu bora na kituo bora cha kuinjilika. Asante kwa kuwa sehemu ya uinjilishaji wetu na Mwenyezi Mungu akubariki. Nikutakia wakati mwema na maandalizi mema ya shughuli za wiki kuanzia hapo kesho na kuendelea. Nikukumbushe tu kwamba tarehe 26 ya mwezi huu wa 7, siku ya Jumatano, kutakuwa na upadrisho wa Jimbo Katoliki hapa la Morogoro. Nikualike uweze kushiriki pamoja nasi katika kuwapokea hao watendakazi wa Bwana takriban